Baada ya msururu wa mikutano katika kaunti za Murang'a, Nyeri na Meru kuwarai wenyeji kujitokeza kwa wingi kusajiliwa kama wapiga kura katika zoezi la kitaifa linaloendelea, Rais Uhuru Kenyatta leo alihiari kupunguza kasi ili kutoa tathmini kuhusu masuala kadhaa ya kitaifa na kimataifa. Katika kikao na wanahabari katika ikulu ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri, Kenyatta alilivalia njuga swala la ushindani mkali unaotarajiwa katika kinyang'anyiro cha urais, huku muungano wa upinzani ukipanga mikakati ya kumtambua mgombea mmoja ili amenyane naye mwezi Agosti. Matukio ya hivi majuzi katika taifa la Gambia, ambapo Yahya Jammeh alikaidi kumpokeza usukani Adama Barrow baada ya kubwagwa kwenye debe, likiibua swali la iwapo Kenyatta atasalimu amri iwapo atalambishwa sakafu mwezi Agosti.
For me to obey the will of the people of Kenya. That is all, nothing more. Yeah.
Mrengo wa upinzani umedai kuna njama ya wizi wa kura, huku vinara wake wakimwelekezea kidole cha lawama waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Nkaissery kwa kile wanachodai ni utumizi wa kitengo cha utawala wa umma kushawishi matokeo ya mwezi Agosti. Na baada ya Barack Obama kufungasha virago na kumpisha Rais Donald Trump kuongoza Marekani, haibainiki vyema uhusiano wa Kenya na Marekani utakuwa vipi, haswa baada ya Trump kusisitiza atafanya mabadiliko chungu nzima kuhusu mikakati ya kidiplomasia.
We are waiting to see what policy direction the new administration will take towards Africa. But I hope that whatever it is, it would be a continuation of further trying to consolidate and to strengthen the already very good partnerships that we have in terms of security, in terms of development.
Marais na viongozi wa mataifa ya Afrika wanakongamana mjini Addis Ababa, Ethiopia mwishoni mwa mwezi huu kujadili masuala kadhaa yanayolizonga bara hili. Kenyatta akimpa kongole Yahya Jammeh baada ya kusalimu amri na kuondoka baada ya mataifa ya kanda ya ECOWAS kutishia kuyatuma majeshi kumfurusha baada ya kudinda kumkabidhi mamlaka Adama Barrow. Aidha, rais aliungana na waumini wa kanisa Katoliki la Our Lady of Consolata Cathedral kwa ibada ya misa iliyoongozwa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Nyeri Peter Kairu. Kando na lishe ya kiroho, Kenyatta aliendelea kupigia debe zoezi la usajili wa wapiga kura linaloendelea kote nchini, kauli iliyoungwa mkono na Askofu Kairu. Na huku kinyang'anyiro cha mwezi Agosti kikijongea, mabalozi wa mataifa 25 ya bara Ulaya na Marekani wamehimiza uchaguzi huru na haki, huku wakiahidi msaada wa shilingi bilioni 8 kufanikisha maandalizi na usimamizi wa zoezi hilo, huku wakisisitiza hawaungi mkono mrengo wowote wa kisiasa. Zoezi la kitaifa la usajili wa wapiga kura linaingia juma la pili, huku takwimu zikibaini kuwa idadi iliyolengwa na tume ya IEBC bado haijaafikiwa. Hii inamaanisha kuwa iwapo utakuwa kwenye sajili hii kufikia tarehe 14 mwezi ujao, basi utasalia kutia macho tu, huku wengine wakipiga foleni kuamua mbivu na mbichi kuhusu uongozi wa taifa. Francis Gachuri, Nipashe Jumapili, kaunti ya Nyeri.